Michezo, habari za wakati huu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa Shujaa Media. Basi sisi kama ilivyo kawaida yetu kukuletea taarifa zote za kimichezo pamoja za kiburudani zilizojiri. Basi kama ni mara yako ya kwanza, mimi niendelee kukumbusha tu kuwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja za kiburudani zitakuja hivi punde. Bana, naweza kusema kuwa hii inaweza kuwa habari njema kwa klabu ya Young Africans, yote baada ya pinzani wao kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika Vital'O ya huko nchini Burundi kuzuia kutumia uwanja wao wa nyumbani inaofahamika kama Intwari uliopo Bujumbura huko nchini Burundi. Ukaguzi uliofanywa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF umebaini kuwa uwanja huo wa Intwari uliopo nchini Burundi hauna sifa ya kutumika kwa mashindano ya klabu Afrika kuanzia hatua ya awali. Katika orodha ya viwanja iliyotolewa na CAF hakuna jina la uwanja wa Intwari, jambo ambalo linalazimisha timu za Burundi zinazoshiriki mashindano ya CAF msimu ujao kucheza mechi zao nyumbani nje ya nchi yao. Ikumbukwe kuwa huo ni mwendelezo wa timu za Burundi kucheza mechi za kimataifa za nyumbani nje ya nchi yao, ambapo msimu uliopita zilitumia viwanja vya Azam Complex pamoja na uwanja wa Benjamin William Mkapa vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, ambapo viwanja viwili hivyo vilipitishwa kutumika na timu za Tanzania ambavyo ni Benjamin Mkapa na Azam Complex Chamazi. Hiyo inamaanisha kuwa Uhamiaji na JKU za Zanzibar zitacheza mechi zao za nyumbani hapo jijini Dar es Salaam katika viwanja hivyo viwili. Msimu uliopita ikumbukwa kuwa Yanga ilikutana na bahati kama hiyo kwenye mechi yake ya raundi ya kwanza, ambapo timu ya El Merreikh ya huko nchini Sudan ulitumia uwanja wa Pele uliopo Kigali nchini Rwanda. Yote kutokana na kuwa CAF kutopitisha uwanja wao uliopo nchini Sudan kutokana na hali ya usalama katika nchi hiyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa. Basi kama nilivyokuambia kuwa inaweza kawa ni bahati tele kwa klabu hiyo Young Africans kutokana kuwa timu ambayo anaweza kucheza naye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika ya awali Vital'O, uwanja wao wa Burundi haukuweza kupitishwa pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Afrika baada ya kugundua kuwa viwanja vya huko nchini Burundi havina vigezo vya kuchezewa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi kama kutakuwa chochote kinachoendelea kuhusu issue kama hiyo, lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, mimi niendelee kukumbusha kuwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media. Jina